Heard you. Can I have the containers in the dock?
Kufika kwao kizimbani ndiko kuliashiria chanzo cha safari yao kuelekea korokoroni. Nyuso zikaonyesha maafisa waliozongwa na mawazo, labda wakitafakari yanayowasubiri mle ndani, huku wengine wakinong'onezana, wengine waliomba dua, dua ambazo hazikuonekana kuitikiwa wakati huu.
It is this court's finding that there is no sufficient reason why the court should review its order, and therefore this court declines to review its orders sentencing the applicants to 1 month. The Court of Appeal may proceed and make any other determinations on the issue, but you can now start serving your sentences.
Na moja kwa moja maafisa wa polisi waliokuwepo wakawavisha pingu madaktari hawa, uhuru wao ukawa haupo tena.
Kama unapita pita kabisa.
Na kwa foleni walifululiza katika shoroba za mahakama hii chini ya ulinzi mkali, huku madaktari wenza wakiapa kukata rufaa juu ya uamuzi huo.
Waluga, what do you have to say? What's up?
The strike continues.
Aidha, kabla ya hapa, mawakili wa muungano huu sawia na wale wa tume ya kutetea haki za kibinadamu walijaribu kuomba muda zaidi, lakini wapi.
A lot of progress has been made. Several issues have been ironed out or surmounted, and that with a few more days, the court will have a formula, a return to work formula.
We pray that the court graciously extends the time just so that we can have the very little time that we need to now clinch the deal.
7 days, we can come back next week on a day like this. I believe by then it may not be necessary even to report anything.
The court must see them.
My lady, I'm explaining.
That is the only way this court will be convinced that there is progress being made, but you can't keep talking air.
Maafisa hao wanaojulikana miongoni mwa muungano wa KMPDU kama CBA 7 waliishia kwenye gari hili lililosafirisha hadi katika magereza mbalimbali watakakohudumu kifungo chao. Wanaume walipelekwa katika gereza la Viwandani, huku wanawake wakielekezwa hadi katika gereza la wanawake la Lang'ata hapa jijini Nairobi. Huku haya yakijiri, mgomo huo uliowasakama Wakenya kwa siku 71 sasa bado unaendelea. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.